Wema Sepetu bado anaendelea kulia na wanafiki, watu wote ambao wamekuwa wakimnafikia katika maisha yake, kumdis na kadhalika. Wewe mwenyewe unaelewa nini maana ya mnafiki, huku akidai kwamba ni kitu ambacho hakipendi, lakini pia sio kukipenda tu, bali hata yeye pia hapendi kumfanyia mtu na hajawahi kumfanyia mtu. Yani mtu ambaye kama ni black ni black, kama ni white ni white, kama sikupendi sikupendi, kama nakupenda nakupenda. Ni mtu wa hivyo, na hata kwenye interview zake mara kwa mara amekuwa akizungumza kwamba vitu ambavyo vipi ambavyo havipendi, na huwa anasema kabisa kwamba unafiki. Unajua unafiki ni, anakwambia yeye ametafsiri ni kama uuaji. Kwa maana kwamba kitu ambacho yeye hakipendi zaidi katika maisha yake ni unafiki. Na of course ni ipo kwa watu wengi sana. Kila asilimia kubwa ya watu ukiwauliza ni kitu gani ambacho hukipendi katika maisha yako, atakwambia dharau, unafiki, uongo. Yaani iko hapo. Lakini unafiki huwa inabeba vitu vingi sana. Unafiki unajua unaweza kuwa mnafiki na ukawa muongo. Unaweza ukawa mnafiki na ukawa ni mtu ambaye unadharau na mambo mengine kama hayo. Na mara nyingi sana watu wanaokunafikia wala hawatoki mbali, ni wapo karibu na wewe, pengine wana act as a lovers, wala sio ma hater, ni wala sio ma haters. Yani wale ambao wanajidai kabisa kwamba wanakupenda, mnakaa hapo mnacheka, lakini ukishageuka nyuma tu anaanza kukusonya, kukungonga, pengine kile ambacho mmekizungumza anaenda nakipeleka huko. Yaani unajua na anaenda huko pengine anakivuruga zaidi, yani akiendi kukiongea kama vile ambavyo yani utafikiri ametumwa. Ni mtu wa kunafikia nafikia tu, at the same time yani atajionyesha kwamba ni mzuri kwako, kumbe akitoka tu sehemu nyingine anaenda huko kueneza unafiki. Ni kitu ambacho Wema Sepetu mara nyingi sana katika interview zake amekuwa akiongea kwamba hakipendi, na kwa kudhibitisha hilo amekuja kuweka na video zake slide kama tatu hivi, interview tofauti tofauti, akizungumzia namna ambavyo anachukizwa na unafiki, akiweka msisitizo kabisa. Sasa sijajua ni kwa nini ameamua kuongea hiki kwa mara nyingine tena, pengine kuna mwingine tena ambaye amemnafikia au tayari ameshazisikia hizo habari, na ndio maana kaja tena kutukumbusha kwamba jamani, unafiki ni kitu kibaya sana. Katika interview zake hizo kuna maneno ambayo amekuwa akiyazungumza kwamba yeye ni mtu wa black and white, unaona, yani black and white. Anakwambia kama napenda napenda, kama sipendi sipendi. Anakwambia na bora niache kuongea na wewe, yani bora hata niwache kuongea na wewe ujue kabisa kwamba siongei na wewe, sipendi kuliko kupretend. Bana, yani kuliko kupretend alafu baadaye nakuja na kusema, yani ni kwamba okay, pengine tumekorofishana. Sasa ili ujue kwamba niko sawa, basi na pretend kwamba niko sawa na wewe, alafu baadaye uko nakuja kukusema, unakuwa ni unafiki. Yes, yani hata roho yako pengine haumwambii mtu mwingine, lakini hata roho yako vile inavyokusuta, hiyo ni wewe mwenyewe unakuwa unajinafikia. Kwa hiyo mara nyingi sana nakwambia hivyo, mimi kama ni nyeupe ni nyeupe, kama ni yani ni mtu ambaye black and white. Amewekea msisitizo hiko kitu na akaandika kwamba unafiki ni kitu kibaya sana. Kumradhi, slide ya pili ilibidi niseme hypocrisy. Mambo ya red carpet hayo nikapata sijui kitete, but just a message to you my darling, unafiki ni kama ujuaje aisee. Bana. Oh jamani, nilishatoa angalizo kuhusu slide ya pili. Yani slide ya pili hapa alichapia kuzungumza hili neno la unafiki kwa Kiingereza, alichapia kidogo kulitamka. Kwa hiyo akatoa masahihisho hapa akasema kwamba ilikuwa ni kama kitete hivi kwenye red carpet na kadhalika. Kwa hiyo ametuambia hivyo kwamba unafiki ni kama uuaji. Yes, yani unafiki ni kama uuaji na ni kitu kibaya sana, amesisitiza. Sasa je, Wema Sepetu amepitishwa tena hapo? Kuna mtu amemnafikia ama ni vipi? Na unafahamu Wema Sepetu ni mtu ambaye kweli kama hataki kuongea na wewe ni kweli haongei na wewe, na kama anaongea na wewe basi anaongea na wewe, na ni mtu ambaye wa kusamehe, ila anasamehe pengine anaangalia kwamba namsamehe mtu gani na namsamehe kwa malengo gani. Na ndio maana wengi sana ambao alikorofishana nao Wema Sepetu kwa makosa pengine makubwa, sasa hivi yuko nao na urafiki unaendelea. Kwa mfano Kajala alishakorofishana na Wema Sepetu, mfano nani, Aunty Ezekiel alishakorofishana, lakini wakaja kuwa mabesti kweli kweli, wakapeana zawadi kwenye birthday, mwingine alimfungulia mwenzie duka, mwingine akamzawadia gari na kadhalika. Unaona kabisa hata Lulu walipata kusameheana na kurudi katika kwao. Si mtu ambaye msamaha kwake ni ngumu, hapana, anatoa msamaha, lakini inapokuja kwenye swala la unafiki pengine ndo kitu ambacho yeye kwake kinamzingua zaidi. Ni kwa nini sasa amezungumza hivi? Afu unafahamu Wema Sepetu anaumwa, pengine kuna mtu amemkera kweli kweli, na ndio maana ameamua tena kuja kutukumbusha, no matter yupo katika hali ya ugonjwa, lakini kwa kuwa ni kitu ambacho hakipendi, hahitaji kukisikia, akaja kutujuza hapa. Na unafahamu siku mbili tatu zilizopita aliweza kumchamba sana Mange Kimambi kwa vitu ambavyo Amekuwa akimfanyia. Napo ni design kama ya unafiki tu kumzungumzia mambo ambayo yeye hata yani hayapo, kumwambia kwamba ana boost followers na kadhalika. Kwa alimchamba kweli kweli, alimpa kichambo kweli kweli. Wema Sepetu ni mtu wa kunyamaza sana, lakini Mange Kimambi alimshushia makavu akamwambia, wewe unajiita dada wa taifa, wewe sikia nikwambie, manunu mkubwa wewe. Alimwambia sikuogopi, sijui umenielewa. Kwa alikuwa anazungumza kwa habari ya kwamba yani Mange Kimambi alikuwa anamwambia kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye ana boost followers, kwa sababu unafahamu sasa hivi ana followers wengi sana kwenye Instagram page yake. Kwa hiyo yeye alimdisi kihivyo bana na kumwambia kwamba ana boost followers na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo alimwambia kabisa, alimuita Firigisi aliyekosea kuoshwa vizuri. Firigisi sio oshwa vizuri, sijui huwa anakuaje. Kwa hiyo alimwambia hayo yote Mange Kimambi kwamba ni mtu mzima kileja na kadhalika. Kwa hiyo huenda ni vitu ambavyo havipendi na huwa akinyamaza sio kwamba ameridhia, kwa sababu sometimes mtu akinyamaza ndio unaweza ukaona kama huyu mtu amenyamaza ina maana ni vipi, kwa unazidi kumuumiza zaidi, lakini yeye ni mtu ambaye anapenda tu mambo kuyanyamazia, lakini endapo linakuwa linamuumiza zaidi ndo anakuja na kuzungumza. Kwa hiyo hapa amekuja amezungumza kabisa kwamba unafiki haupendi, na hata Mange Kimambi pia alimchamba, alimpa kichambo chake, japo Mange kuna vingi sana ambavyo anamfanyia. Of course unafahamu kipindi kile alisema kwamba yeye na Lulu Diva urafiki wao sio wa kawaida, ni urafiki fulani hivi ambao sio mzuri. Wakaja wakasema jamani jamani, Mange Kimambi mbona unazungumza vitu ambavyo hata sisi wenyewe hatuvijui. Kwa hiyo alijibu kabisa, alienda kwenye ile page ya Mange Kimambi na kuzungumza kabisa na kucomment pale kwenye upande wa comment akionyesha kabisa kwamba si kitu kizuri ambacho anakiendesha Mange Kimambi na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo Wema Sepetu amerudi tena kutuambia ni mtu ambaye anachukia sana unafiki, ni zaidi ya uuaji, ni kitu ambacho hakipendi kabisa. Anakwambia ni bora hata tusiongee na wewe, yani tumekorofishana hatuongei, kuliko kupretend as if nimekusamee ama tunaongea alafu tukishaachana tu hapo basi tena naanza kusema vibaya, naanza kukunafikia, naanza kufanya nini. Ni vitu ambavyo yeye mwenyewe hayuko sawa navyo kabisa. Ni mtu kama ni black, ni black na nini, ni black and white, kama ni black black, kama ni white, yani ni mtu wa ku straight, yani ni mtu wa mbele tu, yeye huwa hanaga kabisa kupindisha pindisha, na kupenda na kupenda, sikupendi sikupendi, sikutaki sikutaki, na kutaka na kutaka, yani inakuwa ni jibu moja tu ambalo linakuwa limeconclude yote, yani hawezagi kabisa kuwa vuguvugu. Kama ni moto ni moto, kama ni baridi ni baridi. Huyu ni Wema Sepetu. Na wewe kwa upande wako unafiki kwako umeweka katika sehemu gani kwenye maisha yako? Ni vitu ambavyo huvipendi kama Wema Sepetu anavyopiga vita unafiki, au unafikiri Wema Sepetu pengine limempata kubwa zaidi na ndio maana amekuja hapa kutujuza na kutukumbusha kwamba kati ya vitu ambavyo havipendi ni unafiki? Kwa hiyo tukae tukijua kabisa ukimnafikia Wema Sepetu ni kitu ambacho hakipendi. Anyway, achilia comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.